Mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena leo Disemba 8, 2021 amezindua bweni la wasichana shule ya sekondari Jitegemee iliyopo katika kikosi cha Mgulani JKT Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT Meja Jenerali Rajab Nduku Mabele. Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, BRIGEDIA JENERALI Mabena ameshukuru Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi kwa kuwezesha ujenzi wa jengo hilo.
Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuweza kutoa shukrani kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na Wizara nzima ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa Wizara ya Elimu kwa kuweza kutoa jumla ya fedha milioni 162,550,491 ambazo fedha hizo zimewezesha ujenzi wa bweni la kisasa kabisa ambalo litatumiwa na watoto wetu na mabinti zetu ambao watakuja kujipatia elimu katika shule hii. Nasema asante sana na Dr. Evaristo Mtitu, tunaomba utufikishie salamu hizi kwa uongozi wa wizara, kwani kwa kutolewa fedha hizo kumekuwa ni mwendelezo wa kuweza kuboresha majengo pamoja na miundombinu ya eneo letu hili la shule. Sote ni mashahidi, shule hii ilianza miaka ya 70, lakini mpaka sasa imeendelea, na kwa kipindi hicho na sasa kuna tofauti kubwa sana. Majengo mengi pamoja na miundombinu yameendelea kujengwa ili kuweza sasa kutoa mazingira mazuri kabisa kwa wanafunzi kuweza kusoma na kuweza kupata ufaulu mzuri.
Aidha, Brigedia Mabena amewataka walimu wa shule hiyo kuzingatia taaluma wanayotoa kwa wanafunzi.
Swala la ufaulu ni swala mtambuka, ni swala shirikishi. Ni kwamba wanafunzi wana eneo lao kuhakikisha kwamba wanafanya juhudi, wanajitahidi kuhudhuria darasani, wanawasikiliza walimu vizuri, na pale ambapo wanaona hawaelewi basi wajitahidi kupata muda wa kuwauliza walimu ili waweze kuondoa kitu ambacho ni kikwazo au kitu ambacho kinawatanza katika vichwa vyao. Lakini walimu mjitume, kwa sababu mimi binafsi nitajisikia faraja sana ninapoona mwanafunzi wangu amepata division 1. Mimi nikiwa mwalimu nitajisikia faraja sana ninapoona somo la kwangu mimi la hisabati, somo la kwangu mimi la Kiingereza, somo la kwangu mimi la historia, wanafunzi wote wamepata A. Mimi mwalimu wa somo hilo nitafarijika sana. Sasa mimi tu labda niwape changamoto wote, kwa maana ya walimu na wanafunzi, kwamba walimu muione hiyo kwamba somo unalofundisha basi wanafunzi waweze kufaulu kwa viwango vya hali ya juu. Wanafaulu vipi? Mbinu ama mikakati ambayo shule imekuwa ikiiweka, basi muweze kutumia mbinu hizo. Tengeni muda wenu wa ziada kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuelewa, wanafunzi wanaelewa somo lako ili waweze kufaulu kwa kiwango cha hali ya juu.
Upande wake, mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Dr. Evarist Andreas Mtitu amesema ujenzi wa bweni hilo utasaidia wanafunzi katika masomo yao.
Mwanzoni lililetwa andiko ambalo liliomba fedha za kiasi cha milioni 142, lakini tulipokuja kukagua maendeleo ya ujenzi tukaona kuna shughuli za kumalizia lile bweni zilikuwa zinahitaji fedha za ziada ili kulifanya bweni liwe la kisasa zaidi, likihusisha uwekaji wa tiles, ujenzi wa visanduku vya kuwekea vifaa, madaftari ya wanafunzi na viti vya kupumzikia au maeneo ya kunyoshea nguo wanafunzi. Fedha iliyoongezeka ilikuwa milioni 19,634 na kufanya jumla ya fedha iliyotolewa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuwa milioni 162,500,000. Kusemea ukweli, kupitia mfuko huu sio tu tumewezesha ujenzi wa bweni hilo, lakini pia tumejenga vyuo vya VETA kwenye wilaya 26. Lakini pia tumewezesha maboresho makubwa kwenye vyuo vya maendeleo kwenye wilaya zetu mbalimbali, tunaita Focal Development Colleges. Lengo ni lile lile, kuwapa stadi za maisha wanafunzi waweze kujitegemea, na kama shule yetu inavyoakisi jina la shule yetu, shule ya sekondari Jitegemee. Maana yake nini? Lengo la kutoa jina hilo lina reflect aina ya ufundishaji unaotakiwa uwe unafanyika, ufundishaji unaompa mwanafunzi sio tu nadharia za mambo mbalimbali, lakini pia matendo, vitendo vya zile nadharia, zile nadharia ziwe transformed katika vitendo. Kwa hiyo tunasema wanafunzi wapate mafunzo ya vitendo au mafunzo kwa vitendo, ili wanapotoka shuleni waweze kuwa wamepata stadi stahiki za kuwawezesha kujitegemea kifikra, lakini kimaisha, na waweze kuwa na msaada mkubwa sana, sio tu kwa familia zao, lakini kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi yetu.
Naye mkuu wa shule ya sekondari Jitegemee, Kanali Robert Kesi, amesema uongozi wa shule umeweka mikakati thabiti kwa kushirikiana na shule jirani ili kuongeza ufaulu kwa wanafunzi.
Kuna mipango mingi. Kwanza kuna vikao na wazazi, wanafunzi walioko hapa hasa wa kidato cha 4 na cha 6. Alafu kuna mitihani ya pamoja na shule jirani na vile vile shule zinazomilikiwa na jeshi, kwa sababu tuna umoja wetu na mimi ndio mwenyekiti wao. Alafu vile vile kuna mitihani maalum ya ndani na nje, kwamba tunaangalia zile shule zinazofanya vizuri. Mfano St. Anthony ni jirani zetu, tunachukua mitihani yao tunakuja kufanyisha hapa na sisi tunawapelekea kwetu. Kwa hiyo tunabadilishana uzoefu kwamba zile shule zinazofanya vizuri, kwa mfano ile St. Joseph tuna ushirikiano wa karibu sana St. Joseph Millennium, nayo tunashirikisha kwa kidato cha 4 na kidato cha 6. Na mipango mingine ni wanafunzi wanajisomea baada ya darasa, vidato vyote wanajisomea wenyewe kwenye kitu kinaitwa Academic Excellence Program, na baadaye walimu wanawapa maswali ya kufanya ili waweze kupata tathmini ya walichokufundisha darasani na walichokufundisha kwa kujadiliana.
Jina langu ni Margaret Dickson Pancratius, ni dada mkuu wa hostel Jitegemee JKT High School. Ninashukuru sana kwa mabweni haya, maana yatakuwa chachu ya maendeleo na ufaulu kwa mwanafunzi, kwani mazingira yake ni mazuri. Hata tunapotizama vile tumeona mazingira yetu ni mazuri, yanamwezesha mwanafunzi kupenda kusoma, na hata wale wanaokaa nje ya shule ambao ni mbali wanapata adha ya usafiri, wataona umuhimu wa kukaa ndani ya hostel. Nakushukuru sana mgeni rasmi pamoja na walimu kwa msaada huu. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Jitegemee JKT High School. Asanteni.
Ujenzi wa bweni la wasichana umeenda sambamba na ukarabati wa mabweni matatu ya wavulana na miundombinu ya shule hiyo.